Sikilize na tufanye yote upya. Asanteni. Neno la kwanza ni shukrani kwa Mungu Mwenyezi na kwa namna ya pekee kwa Kristo mchungaji mwema tunayemwadhimisha leo, ambaye anatukumbusha tena kwamba yeye ndiye mchungaji wetu mkuu, ndiye anayetushirikisha uzima wake katika hali ya juu kabisa, hivi kwamba anatupa uzima wake, tena anatupa tele ili tuweze kuwa nao na kuwashirikisha wengine. Kumbe tunapenda kumshukuru sana Kristo mfufuka, Kristo mchungaji mwema kwa kutujalia Jumapili hii ya leo tuweze kumwadhimisha kwa pamoja kama tulivyofanya siku hii ya leo. Naomba tumpe sifa na utukufu. Na la pili basi, kama nilivyosema tena pale mwanzoni, tuko bado katika kipindi cha Pasaka na tunaendelea mpaka Pentekoste, na hivi kama nilivyochukua nafasi pale mwanzoni naichukua tena kwa kurudia kwamba kwa wapendwa sana mapadi, baba paroko na wakili wako, kamati tendaji na waamini wote, tunawatakia heri sana ya sherehe ya Pasaka ya mwaka huu wa 2026. Lakini pia sasa ninawatakia heri ya Jumapili hii ya mchungaji mwema, ambapo Yesu anatueleza alivyo mchungaji mkarimu, yani anatoa chochote alicho nacho kwa ajili yetu. Tumpongeze Kristo mfufuka, mchungaji Kristo. Kwa kweli tunaposikia juu ya Kristo mchungaji mwema alivyo mkarimu, alivyo tajiri na mkarimu, na sisi hapo tujiulize, tujifunze hapo kitu. Sasa na mimi niko namna gani kweli najitahidi hata kuwashirikisha wengine yale niliyo nayo, maana napojiangalia kwa kweli naona amenikirimia mambo mengi sana bila mastahili yangu. Hivi mimi namna gani naiga ukarimu wa Kristo mchungaji mwema ambaye anasema anatushirikisha uzima wake, tuwe nao tena tuwe nao tele. Na sisi tujifunze hapo kitu. Tusiwe tunajifunza tu, tunafundisha tu hapa kanisani, tunawaachia hapa. Ukarimu wako wa vitu ulivyo navyo, bila shaka hapa na pale umezawadishwa zaidi. Ukoje ukarimu wako wa nafsi? Ukarimu wako wa nafsi, ni mara ngapi unatumia nafsi yako kuja kukaa na Yesu? Leo tumeambiwa Jumapili ya mchungaji mwema, tukae na Yesu katika Ekaristi walau masaa matatu tu, kumshukuru kwa zawadi ya wito katika kanisa lake, mito mitakatifu ya upadi na utawa, kumshukuru na kuendelea kumwomba awajalie wale wahudumu wote, mapadi, watawa na wengine wote wenye mapenzi mema waliotoa maisha yao kwa ajili ya Kristo, waendelee kubaki hai katika hiyo hali. Ni mara ngapi na sisi tunatoa hapo kitu, tunaonyesha ukarimu, ukarimu wa nafsi, ukarimu wa nafsi, ukarimu wa nafsi ni kitu muhimu sana. Tutumie muda wetu kwenda kukutana na wale ambao wako mbali na Yesu. Unatumia masaa mengi sana kwenda kuzungumza na wale wako mbali na kanisa, mbali na sakramenti za kanisa. Mara ngapi tunatumia muda huo tunakwenda, yani nafsi yako inakuwa pale kwa masaa ukiongea, tena unatoka tena pale unakwenda tena mahali pengine kutuliza wagonjwa pale hospitalini, pale nyumbani. Tuangalie kwa namna gani tunamuiga Yesu mchungaji mwema. Basi ndugu zangu, ninawatakia sana heri, heri sana kwa sherehe ya mchungaji wetu wa namna hiyo siku ya leo. Lingine nimekuja pia ili kuendelea kuwaombea. Najua kwamba katika parokia hii kuna kazi kubwa inayoendelea, kazi nyingi zinazoendelea katika hii parokia, lakini pia kule kwenye kigango chetu cha Chombo, lakini pia ujenzi wa nyumba hapa na hospitali. Lakini yani nasikia hapa kwa kweli Nyinyi ndio ambao mnajitahidi sana kuonyesha kwamba pamoja na Kristu mnaweza. Basi huko jimboni wanazungumza, wanasema ukienda kule Urumama mambo yamebadilika, sio kule parokiani, sio kule hospitalini, sio kule kwenye nyumba ya mapadri, sio kule Chombo, sio kule Vigangoni. Hivi ni ile Urumama ya zamani ama ni nyingine? Watu wanajiuliza ni ile Urumama ya zamani au ni nyingine? Ni nyingine au ni ile ile? Sasa imekuwaje? Mabadiliko. Basi jamani, tunawashukuru sana wapendwa mapadri, baba paroko na wakili wako, kamati tendaji, watawa pamoja na wale wengine wote. Najua kwamba mnafanya kazi hapa kama jumuiya moja. Hongereni sana sana kwa kazi nzuri mnayofanya hapa parokiani, lakini kule Chombo na kwenye vigango vingine vyote. Hongereni sana sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Basi ninaamini kwamba sio nyinyi mnafanya pamoja na Yesu, si ndio? Sisi wenyewe hatuwezi chochote. Sisi wenyewe hatuwezi. Na ni vizuri mkisikia watu wanaowasifu wasifu parokia nyingine, jamani Urumama kwa kweli, yani kwa kweli sijui mnafanya, hongereni sana sana, museme kwa kweli sio sisi, ni Yesu. Yaani ukianza kusema ni sisi, msipigie makofi, msicheze na sisi Urumama, yaani ile shetani atawaingilia. Kwa hiyo msemeni kwa kweli ni Yesu, sio sisi. Kila kitu mrudishe kwa nani? Ehe, na kwa namna hiyo mtaenda sana. Na ni kweli ni kwa Yesu tu. Bila Yesu, bila Kristo hatuwezi chochote. Kwa hiyo msikubali kusema ni sisi, mtuchezee, tumebadilika, ni watu wa ajabu sisi. Tunapanda ngazi karibu tufike mbinguni. Acheni hayo maneno ya mpande ngazi mfike mbinguni, mmekuwaje? Unajua yaliyotokea kwenye mnara wa Babeli, si mnafahamu? Kwa hiyo msikubali hata wakati fulani kwanza kupokea hizo shukrani na kusema ndio sisi, msituchezee sisi. Yaani mkituona tunapita mpite mbali. Semeni jamani, kwa kweli ni Yesu tu anafanya, sio sisi. Yesu apate sifa na utukufu jamani. Yaani Yesu ainuliwe, Yesu apate shukrani. Haya, mimi nawafundisha msije mkaanze kujivuna hapo alafu mkashindwa kuendelea. Kumbe kwa kweli tunawapongeza sana. Tunawapongeza. Mara nyingi nimekuwa nachunguza sasa kama wanajitahidi hivyo, hizo fedha wanapata wapi? Wanasema ni wao wenyewe. Sasa hata leo nimesikia hiyo sadaka ya leo, baba paroko. Yaani parokia kubwa namna hii hata hamjafikia milioni jamani. Sasa mnakwendaje? Mshangao wetu huko hapo. Mshangao wa watu huko hapo. Mnajengaje nyumba kubwa namna hiyo? Mnajengaje hospitali? Mnajengaje kule Chombo? Kweli hamjafikia milioni. Yaani laki saba, laki saba sio fedha siku hizi, fedha ndogo sana. Lakini basi ndio hiyo, pamoja na Mungu na watu wengine tena wanaojitokeza huko katikati ya wiki, mambo yanakuwa ni ya ajabu. Mnaweka vitu vingi vidogo vidogo pamoja na wengine tena wanaosikia wanaunganika na nyinyi, mnafanya mambo ya ajabu. Hongereni sana sana. Tumekuja kuwaombea muendelee kusonga mbele, muendelee kustawi, muendelee kufanya vizuri zaidi, ili pia na watu wengine waweze kuiga kwenu kwamba pamoja na Yesu inawezekana. Yaani nguvu zenu. Yaani hapa naelewa kwamba kinachoendelea, yaani ni pale Yesu aliposema, leteni hao samaki watano, leteni hiyo mikate mitano na hao samaki wawili, leteni. Yaani Yesu alijua kwamba kule, yaani unajua kinachoendelea hapa ni vizuri mfahamu, kinaendana sana na nyinyi hapa. Yaani wale mitume walikuwa wanamdharau Yesu, wanamwambia wewe unasema eti yaani tuwape chakula hapa, hakuna chochote, ni pakavu kabisa. Hakupakavu kabisa. Yesu akauliza ni pakavu? Yakasema lakini kuna mmoja mwenye mikate mitano hapa na visamaki viwili. Lakini hiyo ni Yesu akasema, leteni hivyo. Leteni. Nyinyi mnachokifanya mnaleta ile mikate mitano, mnaiweka pamoja. Hamui wachoyo, mnaileta.
Kama mambo yalivyo mnayaleta na wale samaki wawili, na Yesu anafanya mambo ya ajabu. Yaani huo ukarimu mnaoonyesha, ukarimu wa kutoa kila mmoja mlicho nacho, mnaleta kwa Yesu. Yesu ndiye anayezidisha kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo ninawaomba muendelee kufanya hivyo. Yaani wanasema kidogo kidogo fanya nini? Ehe, ndiyo inayoendelea mahali popote anapofanya vizuri. Hakuna maajabu, hakuna Yesu anayeteremka usiku anaangusha fedha hapa Uru. Hakuna mtu anayeleta fedha na magunia kutoka Marekani au kutoka Ulaya. Ni nyinyi. Kwa sababu hiyo, Baba Paroko pamoja na waamini wako na washukuru sana sana sana. Hiyo ndio mtindo wa maisha wa kuishi sasa hivi. Hakuna tena wafadhili wa mbali, yaani wamepunguza nguvu sana, wametuacha wenyewe. Kwa hiyo ni vizuri tujitegemee, tuendelee kufanya vizuri kama mnavyofanya. Mungu aendelee kuwapenda, aendelee kuwasidishia. Niwaombe lakini tuko kwenye sinodi, ninaomba muonyeshe kuanzia na wewe Baba Paroko na msaidizi wako, kamati tendaji, makundi yote, onyesheni juhudi za pekee, mshiriki kikamilifu katika mahangaiko ya askofu, mahangaiko ya kamati kuu, tunavyohangaika na kujifunza hayo mambo yaliyoletwa kwetu na kusema sasa tunayapeleka kwa watu, kuwashirikisha na kuwaomba kweli katika haya tunaalikwa tufanye mabadiliko. Sasa nyinyi naomba mupokee yale mnayoshirikishwa na muingie, mutoe ushiriki hai ili kuweze kuwako na mabadiliko, au pia tuweze kuingia katika hatua ya kuanza kubadilika katika kipindi hiki cha sinodi. Maana ni mengi, hatuwezi kuendelea kubaki hivi. Kuna ubaridi wa ajabu katika sala kwenye jimbo lote, ubaridi wa ajabu katika sala. Kuna mahangaiko makubwa katika imani, imani mkorogo bado ni changamoto kubwa katika jimbo letu. Kuna basi ya matambiko, kuna uchawi, kuna dadadadadadada, kuna ulevi wa kupindukia katika jimbo letu, huwezi kuamini. Kuna pombe haramu inayotengenezwa katika maeneo mbalimbali ya jimbo letu. Kuna hao masuria tena nilivyowaambia, wamesema wasiitwe masuria, ni ndio watarajiwa. Wapo jimbo zima wametanda kabisa, ni kama wanataka kugonga muhuri kwamba huo ndio mtindo wa maisha sasa, yani ni fashion. Lakini haiwezekani ikawa fashion, ni lazima waingie kwenye ndoa takatifu, ndio mpango wa Mungu. Kwa vingine ni maumivu makubwa tu wanajiletea wao wenyewe na wanaleta kwenye jamii. Kwa sasa ndugu zangu, haya mambo yote ninaomba tushirikiane pamoja, tusione tu kwamba kuna sinodi, ni askofu anahangaika tu, wa mapadri wanahangaika hangaika tu, lakini hakuna. Ni lazima na sisi tushiriki kikamilifu katika yale ambayo mnaomba tufanye, kama nilivyowashirikisha kwenye mahubiri. Inawezekana sana. Sisi pia hatujaamua kweli kushiriki kikamilifu katika mafundisho ya sinodi na kuona kwamba katika in practice, yani katika hali ya kawaida tunawezaje na sisi hapa kwa kweli kuingia kuweko na mabadiliko. Inawezekana kabisa, maana mabadiliko pia sio kazi yetu, ni kazi ya Roho Mtakatifu, ni kazi ya Kristo. Sisi tumeonyesha ushiriki namna gani? Mahali pengi sana bado tuko tumekaa tu kama vile hata hakuna sinodi. Sasa hii sio nzuri, ni lazima tuonyeshe ushiriki gani, tuonyeshe mahangaiko, jinsi askofu jimbo anavyohangaika, na nyinyi muhangaike hivyo, maana tumeingiliwa nyumbani, hatuko vizuri hata kidogo, jimbo zima, katika maeneo yote niliyotaja na mengine. Sasa naomba ushiriki. Na thubutu kusema kwamba parokia nyingi hamjaonyesha ushiriki hai. Mngeonyesha ushiriki hai na hayo marika yote niliyosema, yani Moyo Mtakatifu wa Yesu, Mama Ana, wanakwaya, kamati tendaji, yani Moyo Mtakatifu wa Yesu, ni Bikira Maria, yani ukaonyesha, yani kwa kweli katika hili tumefunga, yani tumefunga buti sisi, na hapa bado mnaacha tu, mnashangaa tu, Yesu wangu, yani tena unaona tena wale tena, yani tena ameolewa tena na Muislamu, yani tena ameolewa tena na Muislamu, yani tena. Sasa tunafanya nini tunapoona hayo? Sisi kama Wakristo, nyinyi kama mapadri, Nyinyi kama kamati tendaji, nyinyi kama mamaana, nyinyi kama wanakwaya, nyinyi kama Moyo Mtakatifu wa Yesu, nyinyi kama Mtakatifu Yosefu. Kwa hiyo lazima tufanye kitu. Bado mimi sijapendezwa, sijakubali sana katika ile ushiriki ni dhaifu sana. Ninaomba tuingie kwenye mapambano. Tuingie kwenye mapambano. Hatuko vizuri hata kidogo. Jimbo letu linapoteza hadhi yake. Identity of the Moshi Diocese. Kuna kitu kinachoitwa identity. Yaani ile hadhi, ile tabia yake inapotea vibaya sana. Na sisi tunakaa kimya tu. Tunasema Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, tushirikiane na Yesu. Tubadilishe hali, si kusema tu Yesu. Sijui kama mnanielewa. Na waachia hayo na paroko wenu na mapadi wenu pamoja na kamati yenu tendaji, muangalie kwenye sinodi mkoje, mbele ya Mungu mkoje, mnahangaika kama askofu jimbo anavyohangaika? Basi ingieni kwenye mapambano, ingieni kwenye mahangaiko, na Bwana Yesu atatusaidia kweli kuwe kuna mabadiliko jimboni. Tumsifu Yesu Kristo.